Idara ya uhusiano ya umma ya Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu IRGC imetangaza kuwa mkuu wa idara ya siasa ya harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, Ismail Haniyeh, na mmoja wa walinzi wake wameuawa baada ya kushambuliwa kwenye makazi yao mjini Teheran. Taarifa ya idara ya uhusiano wa umma ya IRGC imesema Ismail Haniyeh, mkuu wa idara ya siasa ya Hamas, na mmoja wa walinzi wake wameuawa wakati makazi yao yalipopigwa mjini Teheran. Sababu na undani wa tukio hilo vinachunguzwa na matokeo yake yatatangazwa baadaye. Wakati huo huo, harakati ya Hamas pia imesema kwenye taarifa yake kwamba Ismail Haniyeh ameuawa kutokana na hujuma ya kihaini ya Wazayuni dhidi ya makazi yake mjini Teheran. Ismail Haniyeh alikuwa mjini Teheran Jumanne kushiriki kwenye sherehe za kuapishwa rais wa serikali ya awamu ya 14 ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kwa kifo hichi tuseme kwamba vita vya Israeli dhidi ya Hamas kumalizika hivi karibuni, matumaini yanaweza yakaota mbawa. Kwingineko, tutazame kushadidi mvutano baina ya Uturuki na utawala gasibu wa Israeli. Matamshi ya rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan kuhusu uwezekano wa kuchukua hatua dhidi ya Israeli sawa na hatua zilizochukuliwa Karabakh na Libya yameongeza mvutano wa maneno kati ya Ankara na Tel Aviv. Tangu tarehe 7 Oktoba 2023, utawala wa Kizayuni umeanzisha vita dhidi ya Gaza ambayo hadi sasa imeua na kujeruhi wa Palestina zaidi ya 130,000, wengi wao wakiwa ni watoto na wanawake. Mashambulizi haya pia yamesababisha kutoweka kwa zaidi ya watu 10,000 katika hali ambayo madola ya magharibi ama yakiwa yamenyamaza kimya mbele ya mauaji ya Kizayuni huko Gaza au yanaunga mkono waziwazi mauaji haya ya kimbari. Baadhi ya nchi za Kiislamu angalau wakati mwingine zinatoa matamshi ya kulaani jinai za Wazayuni na kuunga mkono Gaza. Akizungumzia jinai za utawala wa Kizayuni huko Gaza, Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan alisema siku ya Jumapili kwamba tunaweza kuwafanyia kama tulipokuwa tukiingia Karabakh au kama tulipokuwa tukiingia Libya. Hakuna jambo ambalo hatuwezi kufanya. Tunapaswa kuwa na nguvu tu. Matamshi hayo ya Erdogan yamesababisha kuongezeka kwa mvutano wa maneno kati ya Uturuki na utawala wa Israeli. Vyombo vya habari vya Israeli vimeyachukulia matamshi hayo kama tishio la kijeshi. Israel Katz, waziri wa mashauri ya kigeni wa Israeli, amejibu matamshi ya rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan. Katz aliweka picha ya Erdogan karibu na Saddam, dikteta wa Iraq, na kuandika katika ukurasa wake kwenye mtandao wa kijamii wa X kwamba Erdogan anafuata nyayo za Saddam na anatutishia kwa mashambulizi ya kijeshi. Ameongeza kwa kusema kuwa kumbuka kilichotokea huko na jinsi kilivyoisha. Yair Lapid, kiongozi wa upinzani wa utawala wa Kizayuni, pia ameeleza kuwa rais wa Uturuki angali anatoa visingizio na kuzusha utata na ni hatari kwa eneo la Mashariki ya Kati. Lapid ameongeza kuwa ulimwengu sasa, wanachama wa shirika la kujihami la nchi za Magharibi NATO, wanapaswa kulaani vikali vitisho vya Erdogan dhidi ya Israeli na kumlazimisha kukomesha uungaji mkono wake kwa Hamas. Katika kujibu matamshi hayo, wizara ya mashauri ya kigeni ya Uturuki ilimlinganisha waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na Adolf Hitler na kutangaza kama ulivyokuwa mwisho wa mfanya mauaji ya kimbari Hitler, ndivyo pia itakavyokuwa mwisho wa mfanya mauaji ya kimbari Netanyahu. Katika mwendelezo wa taarifa hiyo imesisitizwa kuwa kama ambavyo Wanazi waliofanya mauaji ya halaiki waliwajibishwa kwenye meza mashtaka, wale wanaojaribu kuwaangamiza Wapalestina nao pia watawajibishwa. Ubinadamu utasimama pamoja na Palestina na nyinyi hamwezi kuwaangamiza. Uhusiano kati ya Uturuki na Israeli umekuwa na mvutano tena baada ya kuanza kwa vita vya Gaza. Ankara na Tel Aviv zimewaita mabalozi wao na kusitisha biashara na safari za ndege. Wakati huo huo, mabadilishano ya biashara yenye thamani ya dola bilioni 8 yamesimamishwa baada ya matamshi haya mapya ya Erdogan kuchapishwa. Baadhi ya wanaharakati wa kisiasa wa Uturuki wametaka Ismail Haniyeh, mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas, aalikwe mjini Ankara haraka iwezekanavyo ili kutoa hotuba katika bunge la Uturuki na hivyo kwa namna moja kutoa jibu kwa Marekani. Vilevile, tovuti ya Uingereza inasema utawala wa Marekani ni kipofu kiasi kwamba unamuhami mtu kama Netanyahu. Kuporomoka kwa dola kunakuwa jambo lisiloepukika mara tu watawala wake wanapopoteza kabisa hisia za jinsi walivyokuwa wapuuzi na wakutisha. Hivi ndivyo ilivyoandika tovuti ya Uingereza ya Middle East Eye ikizungumzia fedheha kubwa ya Congress ya Marekani ya kumkaribisha na kumpigia makofi nduli na Adolf Hitler wa zama hizi Benjamin Netanyahu anaendelea kufanya mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza huko Palestina.
Tovuti hiyo imeandika kuwa hivi sasa hakuna nchi hata moja duniani isipokuwa Marekani ambayo idadi kubwa ya wawakilishi wake bungeni na katika Senate wanampigia makofi kwa shangwe waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, wakati jeshi lake linaendelea kufanya mauaji katika ukanda wa Gaza. Ripoti ya tovuti ya British Middle East Eye inashangaza kwamba ni vipi Netanyahu ambaye katika kipindi cha miezi 10 iliyopita amesimamia mauaji ya Wapalestina wapatao 40,000, karibu nusu yao wakiwa wanawake na watoto, amekaribishwa kama shujaa katika Congress ya Marekani. Tovuti ya British Middle East Eye imeongeza kuwa Netanyahu ndiye aliyeharibu makazi ya Wapalestina wapatao milioni 2.3 na huenda akachukua miaka 80 kuyajenga upya kwa gharama si chini ya dola bilioni 50. Yeye ndiye aliyeharibu hospitali na vyuo vikuu vyote vya Gaza na kuzishambulia kwa mabomu shule zake zote, na ni yeye ambaye mwendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu anataka akamatwe kwa tuhuma za kufanya uhalifu dhidi ya ubinadamu. Middle East Eye imeongeza kuwa Netanyahu aliyekaribishwa kama shujaa katika Congress ya Marekani ndiye ambaye mahakama ya kimataifa ya haki imesema serikali yake imekuwa ikifanya kazi ya kuimarisha utawala wa ubaguzi wa rangi apartheid na kusimamia kilichoelezwa na mahakama hiyo kuwa ni mauaji ya kimbari, na bado hakupingwa isipokuwa na mtu mmoja tu katika ukumbi wa Congress. Itakumbukwa kuwa mwakilishi wa chama cha Democratic katika Congress ya Marekani Rashida Tlaib alipinga hotuba iliyotolewa na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu katika Congress Jumatano iliyopita na kutaka awajibishwe kwa mauaji ya kimbari yanayofanyika ukanda wa Gaza. Tlaib ambaye alivalia kefia na bendera ya Palestina wakati wa hotuba ya Netanyahu aliinua juu bango jeusi lenye maneno muhalifu wa kivita katika upande mmoja na mtenda jinai ya mauaji ya kimbari katika upande mwingine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, wapinzani wa vita na jinai zinazofanywa na utawala wa Israeli dhidi ya watu wa Gaza wanazidi kuongezeka katika bunge la Marekani. Kwa mujibu wa tovuti ya Hill, kundi la washauri wa bunge la Marekani limezindua mtandao wa umma dhidi ya vita vinavyoendelea katika ukanda wa Gaza, ambako wafanyakazi wa serikali wanaweza kueleza wasiwasi wao na kupinga mauaji ya kimbari yanayoendelea kufanywa na Israeli katika ukanda wa Gaza bila kujulikana. Waandaaji wa mtandao huo wametangaza kuwa licha ya upinzani wa wazi na ulioenea kote Marekani dhidi ya kuendelea vita kwenye ukanda wa Gaza, bunge la Congress limekataa kutumia mashinikizo kwa ajili ya kuweka masharti ya kutuma silaha huko Israeli na kulazimisha utawala huo kutekeleza usitishaji mapigano mara moja. Zaidi ya wanachama 200 wa vyama vya Democratic na Republican katika Congress ya Marekani pia walitia saini barua mapema mwezi huu wakitaka kususiwa ziara ya Netanyahu mjini Washington. Ziara na hotuba ya Benjamin Netanyahu katika bunge la Marekani imekosolewa sana ndani na nje ya Marekani. Ripoti ya tovuti ya British Middle East Eye imeandika kuhusu swala hili kwamba inashangaza kwamba ni vipi Netanyahu ambaye katika kipindi cha miezi 10 iliyopita amesimamia mauaji ya Wapalestina wapatao 40,000, karibu nusu yao wakiwa wanawake na watoto, amekaribishwa kama shujaa katika Congress ya Marekani. Middle East Eye imeongeza kuwa Netanyahu aliyekaribishwa kama shujaa katika Congress ya Marekani ndiye ambaye mahakama ya kimataifa ya haki imesema serikali yake imekuwa ikifanya kazi ya kuimarisha utawala wa ubaguzi wa rangi apartheid na kusimamia kilichoelezwa na mahakama hiyo kuwa ni mauaji ya kimbari. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, mratibu wa Umoja Mataifa kwenye ukanda wa Gaza anasema kuwa sheria za kimataifa zinapaswa kufuatwa baada ya Israeli kushambulia hifadhi ya maji ya kunywa huko Rafah, kusini mwa ukanda wa Gaza. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.